Ndugu watazamaji mnaonitazama katika kipindi hiki, nitazungumzia kwa kifupi sana tatizo la vidonda vya tumbo. Tatizo la vidonda vya tumbo limekuwa ni gumzo kwa watu sasa hivi na linawatesa watu wengi. Tatizo hili ambalo linaitwa kwa kitaalamu stomach ulcers ni tatizo ambalo limekuwa na madhara mengi sana kwa mwanadamu, na ni watu wengi sasa hivi wanasumbuliwa na tatizo hilo la vidonda vya tumbo. Sasa labda nielezee kwa kifupi kabla sijaeleza tiba zake, nitaelezea kwa kifupi tu ni nini kinachosababisha matatizo haya ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo huwa vinasababishwa na sababu nyingi sana, lakini sababu mojawapo ni kule kuwa na stress, mtu kuwa na stress ambazo hazina kikomo, mara kwa mara mawazo mengi, stress nyingi, huwa pia hizo nazo ni dalili inayosababisha mtu kupatwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Lakini pia tatizo lingine ni kukaa kwa muda mrefu bila kupata chakula, kushinda njaa. Kushinda njaa muda mrefu nako kunasababisha mtu kupatwa na tatizo la stomach ulcers, vidonda vya tumbo. Lakini pia matatizo ya utumiaji vyakula mbalimbali ambavyo vyakula vile ambavyo vina ukakasi kama vile pilipili, matatizo ya vitu ambavyo ni vikakasi sana, ikiwemo pilipili kama tulivyosema, na vitu vingi ambavyo vinaleta ukakasi katika tumbo la mwanadamu. Hiyo pia inasababisha mtu kupatwa na tatizo la stomach ulcers, vidonda vya tumbo. Lakini pia matatizo ya uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara una madhara mengi sana, ikiwemo pia kupatwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo pia huwa vinatokana na matatizo ya kufanya pia mazoezi ambayo pia yamepitiliza. Mazoezi, mtu anafanya mazoezi lakini bila kupata chakula cha kutosha, hiyo nayo pia inaweza ikamsababishia madhara ya kupatwa na vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vina madhara mengi ambapo mtu atachelewa kupata tiba. Mtu akichelewa kupata tiba anaweza akasababisha ile sehemu ambayo imepatwa na kidonda, vile vidonda ikasababisha kuvujisha damu kwa ndani kutokana na ile madhara au lile kovu, na ile makovu huwa yanapanda, wakati mwingine yanapanda mpaka yanafika kwenye koo. Sasa ikifika kwenye koo pia utajikuta wewe ambaye una tatizo hilo kwenye koo lako nako mara kwa mara kunakuwa na hali fulani, hata ukinywa vile maji ya baridi unajisikia vibaya, au ukitumia kitu ambacho ni cha moto pia nacho utasikia madhara na panakuwa na maumivu ya mara kwa mara. Hilo ni tatizo ambalo linatokana na vidonda vya tumbo. Lakini tunayo dawa. Baada ya kuelezea matatizo ya vidonda vya tumbo, tunayo dawa ambayo dawa hiyo ni nzuri sana. Ni dawa ambayo imejaribiwa kwa njia nyingi tu. Ni dawa mjarab ambayo inatibu vidonda vya tumbo. Dawa yetu inaitwa Mshuraa. Ni dawa ambayo inatibu vidonda vya tumbo kwa muda mchache sana, na inamponya mtu kabisa kwa muda mchache, kwa muda ambao ni wiki mbili. Tatizo ambalo ni sugu kabisa linamponya mtu ambaye mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo na hatima yake kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo sisi tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Mwadui Kigogo ndiko tuliko. Kwa kama unavyoona namba zetu za simu hizo hapo zinaonekana, lakini pia kwa kukumbusha tu yule ambaye atakuwa anapata shida labda kuziona, unaweza kaandika namba hizi 07 14 17 17 04. Narudia tena 07 14 17 17 04, au namba nyingine ni 0787 53 60 38, 0787 53 60 38. Hizo ni namba ambazo ukitaka kupata ushauri zaidi au tiba, tupigie namba hizo, utapata tiba ambayo ni nzuri kabisa inayotibu tatizo la vidonda vya tumbo. Na nimeelezea kwa kifupi, lakini madhara ni mengi na dalili za vidonda vya tumbo ni nyingi, lakini piga simu ili tuweze kukujuza na uweze kupata dawa na upate tiba ambayo ni tiba ambayo haina tatizo kabisa na ni tiba ambayo inatibu moja kwa moja. Lakini kuna baadhi ya watu wanapotosha kwamba vidonda vya tumbo havina dawa. Ni kwamba vidonda vya tumbo vina dawa na inaponya moja kwa moja, na wala sio dawa za kutuliza, ni dawa za kutibu tatizo moja kwa moja. Ukuta ambao umeathiriwa na tatizo la vidonda katika utumbo vinapona kabisa, na kwa sababu vinapanda mpaka kwenye koo, Vinapona kabisa na mtu anakuwa katika hali nzuri na anarudi katika hali ya kawaida na utumbo wake unakuwa uko vizuri kabisa. Kwa leo nafikiri nitaisha hapa kwa kifupi. Kwa hiyo tutafute kwa namba hizo ambazo tumetaja 0714 17 17 04 au 0787 53 60 38. Kwa leo asanteni sana, nitafuteni kwa simu hizo nilizotaja, utapata manufaa ya tiba. Asanteni sana.